Nikienda sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukaa hapa kwa muda wote tangu tulipoanza kikao chako, nimethibitisha kwamba ni kweli kuna sababu wa kutiwa moyo kwa kazi nzuri mnayoifanya waheshimiwa madiwani, ambayo matokeo yake yanaleta tabasamu kwa wananchi wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Rais, mtakumbuka mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza kwamba sisi wote tunaomwakilisha tuhakikishe chochote tunachokifanya kilete taswira yenye furaha au yenye kuonyesha tabasamu kwa wananchi. Mimi mwenyewe nimejionea leo kupitia taarifa zilizosomwa hapa na makusa mpaka leo, yani mpaka tunavyoingia kikao cha leo kwa maana ya robo ya tatu, mna makusanyo ya bilioni 7.52 ambayo ni sawa sawa na asilimia 69.5 nisikosea. Na mapato hayo sasa yamewezesha kukopesha milioni 229 kwa takwimu nilikuwa naisikia hapo. Sasa huwezi kukusanya kwa watu ambao hawana tabasamu, na matokeo ya tabasamu au matokeo ya uzalishaji yaliyo reflect bilioni 7 ni kazi yenu nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Na nimeona, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona Wanging'ombe mko level nyingine, mko level nyingine kabisa. Sisi wote pale mkoani tunajivunia kupitia ninyi. Ukichukua population, takwimu za sensa mwaka 22, Wanging'ombe ndo wilaya au halmashauri yenye watu wengi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo mjadala wa kuanzisha medium ni mjadala wa viwango unaoangalia ukuaji, ongezeko la watu kwenye wilaya yake, nini kifanyike, watahitaji nini. Kwa kuweka medium, nadhani mmeona mbali. Hongereni sana, endeleeni kushikilia mitazamo hiyo. Tukifanya hivyo, nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaipeleka Wanging'ombe yetu kwingine kuzuri zaidi. Bosi wangu wakati ananielekeza pia jana akaniambia, kwa nini nakwambia ukawatie moyo? Yako maombi mengi pale mezani kwake ya aina mbili. Moja ya watu wengine huko wakiwa wengine ni waheshimiwa, yani waheshimiwa madiwani wa halmashauri nyingine, wanasema sisi tunaomba twende tukajifunze Wanging'ombe, kwa nini wao wana vitu vya viwango vya juu? Lakini pili, kuna maombi mengine ya watumishi, makundi mawili haya. Wako watumishi wanaoomba kwa rasi, kwa sababu ana mamlaka rasi kisheria, ana mamlaka ya kuwatoa, kuweka msawazo wa watumishi kwenye mkoa wake. Kwa wako watumishi wa halmashauri nyingi za mkoa wake wanaomba wote kuingia wapi? Wanging'ombe. Hiyo ndio uthibitisho wa viwango kwamba hawa wako vizuri kuliko waliko. Lakini tuna kundi lingine la pili, rasi mwenyewe anatamani kwamba hawa wataalamu wanaofanya vizuri zaidi Wanging'ombe basi ni wa balance wakapeleke ujuzi huo na kwenye halmashauri zingine zilizoko kwenye mkoa wake. Wanasema hapo hapana. Kwa hiyo utakuta balance. Nikaanza kujifunza hivi siri ya Wanging'ombe ni nini? Nikajua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mnachokifanya nyinyi siri yenu ni tumeijua. Mko timu moja, moyo mmoja. Moyo huu ukienda kwa Mheshimiwa DC, ukienda kwa mwenyekiti wa council ambaye ni na nyinyi wenyewe mnathibitisha kwamba leo tunapata taarifa hapa mheshimiwa kutoka Ulembwe, yani Kaulembwe tu, Katoe makamu mwenyekiti wa ALAT wa taifa. Hivi wewe huwezi kupima hapo kwamba sisi tuko viwango vingine? Kwa hiyo ni kiwango standard cha ambacho kinatutoa kimasomaso kwenye mkoa wetu. Hongereni sana waheshimiwa madiwani, mnafanya kazi nzuri mno, kwa sababu na wao pale wangeona walipokaa Dodoma, sio wangeenda kumchukua mheshimiwa pale pale Dodoma. Kwa nini wafuate Ulembwe? Ni standard za nyinyi. Kwa kazi nzuri sana mnayoifanya. Maono yenu, matamanio yenu, rasi na mheshimiwa RC wako pamoja na ninyi. Hongereni sana sana sana. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa mwenyekiti, nawashukuru wote. Asante sana.
Asante.